Mchana. Tuko wazima kabisa, tuna afya njema eh? Leo tarehe ngapi ndugu zangu? Tarehe 28. Tumebakiza siku ngapi kwa ajili ya jambo letu? Siku ngapi?
Siku 5.
Siku 5, si ndio eh? Siku 5 ni nyingi sana tukisema tuombe uhai wa Mwenyezi Mungu, si ndio? Lakini ni chache sana kama hatujakata tiketi zetu, si ndio eh? Yaani siku 5 ni nyingi sana tukisema Mwenyezi Mungu tunaomba utupe pumzi, ni nyingi, lakini ni chache kama hatujakata tiketi zetu. Na unajua kabisa kwamba ili tuingie mle ndani lazima tuwe na nini? Tiketi. Na hizo tiketi ni lazima sisi Watanzania wanazo, kwa sababu vijana wetu wanajifua kule Karatu kwa ajili ya kuja kutupa burudani sisi Watanzania ambao tuko tayari kwenda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuwapa. Kwanza kabisa ninawapongeza na tunafurahi sana kuona mmekuwa na mwitikio hapa. Wanapongeza, jipigeni tena makofi. Tunawapongeza kwa sababu hili ni jambo la kitaifa ambalo tunapaswa Watanzania wote kuwa kitu kimoja na kuungana mkono kwa pamoja. Hata kama mwenzako unaweza pia ukamwambia mimi sitaki kwenda peke yangu, nahitaji kwenda na mwenzangu. Kwa hiyo sio dhambi wewe ukiwa na 2000 mwenzako hana, ukatoa shilingi 4000 ili wakaenda pamoja. Ndugu zangu, michuano kama ambavyo nimezungumza, tunapaswa sisi Watanzania wenyewe tuibebe kwenye mabega, na kuibeba kwetu ni kwenda uwanjani siku ya tarehe 2. Tuzingatie kwamba sisi ndio hosti wa hii michuano, lakini pia tukio kubwa la ufunguzi linafanyika katika ardhi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hiki ni jambo kubwa sana na ni kitu kikubwa ambacho hapa Tegeta naona kuna gari nyingi. Tukisema tunachukua gari 10 tukaingia humo ndani tukaongoza na hii barabara na bendera zetu, tafsiri yake ni kwamba ule uwanja pale unafanya nini? Unajaa. Na mimi nawahakikishia, nimelala nimeota. Babu yangu mzee Mwagala akaniambia hivi, kombe linabaki hapa. Umeelewa? Yaani babu yangu mzee Mwagala akasema kabisa, mwanangu, hakikisha kabisa watu mnawaambia na mimi niko upande wenu kuhakikisha kombe linabaki hapa. Kwa hiyo
Kombe linakuja nyumbani, au sio?
kombe linakuja hapa au wewe unaonaje kaka Ndimbo?
Safi. Sina mashaka na hilo.
Huna mashaka eh? Umeona jana Stars tumemfunga nani pale?
Sasa ile ni trailer tu.
Senegal. Ile ni trailer eh? Jamani, wangapi jana tumeangalia mechi ya Taifa Stars?
Vichapo vinaongezeka.
Tumeangalia mechi ya Taifa Stars jana, si ndio eh? Si mmeona vijana wanapopiga mpira? Sasa mpaka hapo mna mashaka kwamba kombe haliwezi kubaki hapa? Lazima linafanya nini? Lazima linabaki. Kwa hiyo mimi nasisitiza ndugu zangu, narudia tena, nawaombeni sana tuwe mabalozi kwa wenzetu. Jumamosi asubuhi tunasali jumuiya, tunaingia wapi? Uwanjani kwenda kuwapa support. Haya, tunaanza na kugawa jezi. Jezi leo zinatokaje?
Wataka kugawa jezi? Wataka kugawa jezi?
Nataka nigawe jezi, nataka nigawe jezi.
Bwana Christina anasema anataka kuja kugawa jezi, au sio? Unataka kuzigawa kwa mtindo upi?
Kwa mtindo ambao nataka kugawa hapa. Namuita mtu hapa juu namuuliza jambo. Nakuuliza swali lolote. Sio la Tabora, hata Tabora yote au vipi? Si ndio eh? Yoyote lile.
Sio Tabora, sio Tabora.
Basi bosi wangu ameniambia swali la Tabora. Tunaulizana maswali kuhusiana na timu yetu ya Taifa Stars, lakini ukijibu vizuri tunakupatia jezi yako na unaweza kuivaa ukapendeza. Mimi si nimependeza jamani? Yaani hapa jezi ipo, hata kama wewe ni kibonge kama mimi, jezi unafanya nini? Unapata, si ndio?
Bwana, hapa ni Tegeta Nyuki, au sio? Na huyu ni Malkia wa Nyuki. Ametoka Tabora kwenye asali kule, au sio?
Nyuki? Nyuki akumbatii wala nyuki akumbatii wala apigwi busu. Nyuki akumbatii wala.
Bwana, kuna jezi 5 hapo za haraka haraka.
Haya, jezi 5 za haraka haraka. Jamani, nimepewa ofa na bosi wangu kwamba kuna jezi 5 za kugawa haraka haraka ambayo sasa tunataka tufanye nini? Tupeane. Dada hapa njoo.
Ladies first jamani. Ladies first. Ndio. Haya.
Alafu mbona umemchagua mtu wangu ambaye nilikuwa nataka nimchague?
Ah! Wapo wengi sana tena wote warembo.
Umeniwahi. Njoo huku, njoo huku, njoo huku, njoo huku.
Hujambo?
Jambo.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Saumu.
Okay. Kwa nini sisi tuko hapa?
Kwa ajili ya kuisapoti timu yetu ya taifa, Taifa Stars.
Tunaisupport timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kwa sababu gani?
Kuna michuano ya CHAN inakuja,
Ambayo inafanyika lini na wapi?
inafanyika tarehe 2 siku ya Jumamosi, uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tumpe jezi
Jezi amepata amekosa? Bana, hiyo size yake hiyo, au sio?
ya blue. Nataka ya blue.
Mchagulie jezi, mchagulie jezi, mchagulie jezi.
Jezi zipo, tutavaa wote jezi.
Mchagulie jezi, mchagulie jezi. Tena wakati jezi inaendelea kutafutwa hapo, tuendelee.
Haya. Haya, tunaendelea na mtu mwingine, si ndio?
Katika tano umebakisha nne, au sio?
Katika tano zimebakia nne.
Usinyoshe kidole, macho ya Christina yanaona.
Katika tano, yaani wewe usinyooshe kidole. Wewe baki tu hapo hapo. Mimi nitakuita hapa na utakuja. Mzee wangu njoo. Baba, baba njoo. Au
Umeangukiwa mzee.
njoo babangu.
Mzee imekudondokea hii.
Haya, namuita mwingine. Naita mwingine. Si ukinyosha mkono sikuiti.
Hivyo hivyo.
Ukinyosha mkono sifanye nini? Sikuiti.
Hivyo hivyo.
Njoo dada hapo. Huyu hapo.
Dada yupi sasa?
Dada huyo. Ah, dada huyo hapo. Huyo huyo njoo.
Yupi?
Huyo hapo. Hizo tatu nimebakiza mbili.
Hizo mbili zako unazo.
Unazo?
Unazo hizo mbili zako. Ngoja nimuongeze mtu mwingine hapo, nitakwambia kwa nini nimemuita. Dada njoo dada. Wewe hapo. Huyu nina sababu naye huyu.
Sawa.
Mbili zako endelea nazo.
Haya, mbili zangu nini? Haya.
Haya jamani, hizi bahati hizi.
Panda hapa.
Baba, umepata bahati kuvishwa jezi na semaji la Tabora.
Tafuta size zao.
Hilo ni semaji la Tabora. Dada nawe pia sogea hapa mbele.
Ngoja kwanza. Huyo aendelee huyo.
Huyu sogea hapa nawe pia upate jezi.
Ankole tafuta size huko hii.
Jezi zinatoka kirahisi tu. Yaani kitendo cha kuchaguliwa tu huko chini kuja hapa, jua kabisa ushapata jezi.
Mwake.
Huyu ndio umesema una kisasi nayo.
Huyu sogea mbele hapa. Chiko, shabiki wa Manchester umemwona? Huyu nimempandisha juu makusudi kwa sababu shabiki wa Manchester.
Kwa hiyo jezi imembeba hiyo.
Alafu mimi Chelsea. Alafu hao wabaya wangu. Alafu nina kombe. Kama ambavyo Tanzania itachukua kombe la CHAN, Chelsea ndivyo tulivyofanya mapema. Kwa hiyo nataka niondoe, sitaki kuiona hii Manchester hii. Apewe jezi ya Tanzania huyu avae.
Vaa jezi ya Tanzania.
Hii safi. Imependeza, simona jezi nzuri. Siku nyingine vaa jezi za Chelsea, achana Manchester, au sio?
Nimeenda wanawake nimetoa tatu, mwanaume mmoja.
Safi.
Si ndio? Mwanaume bado mbili. Bado moja. Bado mbili. Haya, wewe hapo mwenye miwani. Haya, njoo.
Bwana, tukumbuke kwamba tarehe 2 ya mwezi wa 8 Tanzania dhidi ya Burkina Faso saa 2 usiku Lupaso, au sio? Benjamin Mkapa, kiingilio ni shilingi 2000, shilingi 5000 kwa shilingi 10,000. Watu wa tiketi wako njiani wanasogea hapa.
Nimebakiza moja.
Bakisha moja, au sio?
Moja bado moja huku, ndio huku. Haya, njoo mwanangu.
Huyo ndo wa mwisho, sio?
Eh, huyo ndo.
Ah, ili kubwa. Ila ulisema mwenyewe hata kubwa unataka.
Wasogeze wavae, wasogeze wavae, wasogeze wavae. Watu wanavaa jezi, au sio?
Mshikaji bwana yeye kasema hata ili kubwa fresh tu. Ndio aliposema. Sio sana.
Mbona imekaa vizuri.
Mafundi watapata wapi riski? Ah, bendera hazigaiwi. Bendera, we bendera sio rahisi hivyo. Ah, bendera. Ah, kaka bendera. Bendera ya taifa ugaiwe. Ah, we kaka we, usitutafutie matatizo hapo.
Umemaliza tano zako, sio?
Nashukuru nimemaliza zile tano zangu. Au unanipa ofa?
Subiri kwanza. Takupa ofa kwanza. Bana Mwamba njoo hapa.
Mbona nimewapa?
Wewe. Mama, nakuomba hapa, njoo hapa. Mama hapa. Njoo mama. Alafu dada pale nyuma pale. Dada njoo hapa. Njoo hapa. Mbona umevua helmet yako vipi? Mbona kule ulikuwa umevaa? Babu vipi? Hii ndio imekuleta hapa juu ujue. Tina endelea nao hao.
Endelea nao eh?
Endelea nao hao.
Asante sana, Mungu awabariki.
Jamani, nawashukuru sana kwa ujio wao. Kama walijua vile ninavyoipenda timu ya Tanzania.
Hatari.
Tunaitakia heri sana timu yetu ya Tanzania. Tarehe 2 tuweze kushinda kuanzia bao 3 na kuendelea. Tunashukuru sana Tanzania. Tanzania tuko pamoja. Safi sana wanangu.
Safi.
Kwanza uzalendo, uzalendo kwanza. Wanangu, mtapanda mtapata tu wanangu. Msijali. Sisi wote Tanzania. Au mnasemaje? Tuko pamoja sio?
Mwamba amepata maneno mengi.
Manake waliitwa watano hapa, mbona wako sita?
Yupi mwingine?
Huyu wa mwisho huyu ulimwita?
Ah, wa mwisho alikuwa mama huyu.
Huyu mwenye kapelo ulimwita?
Wa mwisho alikuwa mama. Wa mwisho alikuwa
Haya, wa mwisho mama. Hujaitwa bwana kiongozi wana.
Bado hajamdondokea.
Bado bahati haijaja kwako.
Muda mwingine ukiona hiji unaifuata. Unajua bwana.
Fresh au sio?
Aliyekuita sasa anakataa.
Asante.
Bwana. Bwana jezi zipo?
Za kutosha.
Aha. Bwana jezi zipo. Bwana nakuomba wewe. Wewe mzee nakuomba. Huyu hapa. Wewe mzee ndo wewe unajitoa.
Mzee yuko wapi?